Wapinzani wetu hata wakitembea uchi hawawezi kushinda uchaguzi, hawawezi. Muda uliobaki ni kidogo mno kwa wao kubadilisha chochote. Nimezunguka zunguka, nimeona wana Muhambwe wameshaamua kwamba watampa Dr. Samizi kuwa mbunge wao. Na mimi nimekuja Muhambwe, nitakuwa Muhambwe mpaka tarehe 16. Nikishamaliza kupiga kura, ninaondoka na Dr. Florence kwenda kumwapisha Dodoma. Na kwa sababu Dodoma tunaendelea na bunge la bajeti. Bunge la bajeti ndio bunge ambalo wabunge wanakaa wanapitisha fedha kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo tarehe 16 mkishampigia kura, kesho yake tunamtaka Dodoma tumwapishe aanze kazi ya kuwatumikia wanamuhambwe pale alipoishia rafiki yangu Nditiye. Nditiye alikuwa rafiki yangu sana. Wakati yeye amekuja kugombea ubunge hapa, sikuwa namfahamu, lakini wakati huo mimi nilikuwa katibu mwenezi. Mara ya kwanza kabisa hivi kagombea ubunge kashinda, tukakutana bungeni. Yeye akawa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mambo ya maliasili. Alipopewa unaibu waziri, mimi nikawa mwenyekiti, kwa hiyo nikachukua nafasi yake. Kwa hiyo ni rafiki yangu, na tulikuwa tunakaa jirani pale Dodoma. Sasa pale alipoishia Nditiye, tunataka Samizi aendelee pale. Na ndugu zangu, katika mazingira ya kawaida, uchaguzi mdogo kama huu tulipaswa kuteua mtu ambaye anatokana na chama chenye dola akaendelea na ubunge badala ya kuendelea na wababaishaji hawa. Maana yoyote atakayekuja hapa wa chama ambacho hakina serikali akakwambia atafanya lolote, mwongo. Maana miradi yote inayotekelezwa inatokana na ilani ya CCM. Sasa yeye atapitishia wapi mipango yake? Akikwambia atajenga barabara, mwongo, maana sisi hatutaipitisha ya kwake. Na sisi tuko wengi, bunge lote tumejaa kijani, halmashauri tumejaa kijani. Ngoja niseme nisiseme? Nenda halmashauri, madiwani wote karibia CCM, tuko tuwili twa kubeba mizigo, wala hatuna shida. Ukiwa mfugaji unafuga ng'ombe, kufuga punda wawili wa kubeba mizigo sio dhambi. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo ukipeleka mbunge, leo ni diwani, ukapeleka mbunge ambaye hatokani na rangi hii nzuri, unakuwa umepoteza muda wako, kwa sababu hakuna atakalofanya. Sana sana ataenda kujaza tumbo lake, hakuna mpango wake hata mmoja utapita. Akileta tunapiga chini. Na kwa utaratibu wetu, ngoja niseme, niseme nisiseme, kwa utaratibu wetu, kabla hatujaenda kwenye kikao cha kugawana, tunakaa kwanza wa kijani. Vinaitwa vikao vya madiwani wa CCM au kikao cha wabunge wa CCM. Tunakaa sisi wabunge wa CCM, rais wetu, waziri mkuu wetu ndio mwenyekiti, tunagawana. Tukimaliza ndio tunakwenda bungeni. Tukifika kule tumeshamaliza huku ndani, mtoto wa kambo anabaki ana. Sasa kuna watu wanataka kuhangaika na mtoto wa kambo wakati mtoto yupo hapa. Unahangaika na photocopy wakati original ipo. Wangapi watampa Samizi kura hapa? CCM oye!
Sikilizeni, ninajua diwani wenu amenieleza mambo hapa. Yako mambo yanatatiza tatiza hivi. Mimi nimekuja leo na nikasema niende kule kwenye chanzo cha Muhambwe. Maana nilikuwa nauliza hii ni Kibondo, mbona Muhambwe? Ngoja niende kule ilikotokea. Leo nimekuja kuambieni tarehe 16 mkimchagua Samizi mnakuwa mmechagua mbunge na nusu, kwa sababu na mimi nitakuwa sehemu ya mbunge wa jimbo hili. Mimi kwa tabia yangu siji kumwombea kura mtu wa ovyo. Ningekataa tu, kwani wangefanyaje? Lakini nimeangalia chuma Samizi, nikasema huyu anawafaa wana Muhambwe, niko tayari kumwombea kura. Na mimi sasa na uzoefu kule ndani, haya mambo haya ya barabara, mambo ya hifadhi yenu, mambo sijui ya nini, polisi wanaleta fujo. Hebu mpeni Samizi alafu tushughulike na mambo haya. Kwa umbali niliokuja,